Lakini kumekuwa na changamoto, vurugu kiasi, ambazo hazijawa kubwa sana lakini zimetokea, hatuwezi kupingana na ukweli huo. Na mpaka vyombo vya dola vimeingilia kati. Lakini Nigeria nako ambako ndo nchi ya kwanza kwa watu wengi barani Afrika, wameshafungua rasmi pazia la kampeni kuelekea uchaguzi. Kenya pia wanaelekea uchaguzi mwaka ujao. Nachotaka tujadili hapa Lugete ni kwamba kwa nini tunashuhudia mushkeri ama machafuko tunapoelekea kwenye uchaguzi kwenye nchi zetu za bara la Afrika. Changamoto hasa imekuwa ni nini? Tuanzie kwanza na Zambia ambako ndo jambo la moto. Uchaguzi umetokea lakini tumeona vurugu mpaka waziri wa zamani ameuawa. Changamoto ni nini?
Kwanza Zambia kuna upekee, sababu kubwa Zambia ilikatika mara mbili kati ya kaskazini mwa Zambia ambayo ndo ngome ya marehemu Edgar Chagwa Lungu, ambapo chama chake cha Patriotic Front ndo Brian Mundubile ameunganisha muungano wa Tonse. Kwa sababu hajazikwa Edgar Chagwa Lungu na mahakamani kati ya familia na Mheshimiwa Rais waliingia kwenye mgogoro mkubwa mpaka sasa hivi maiti yake kwa Afrika Kusini. Kwa hiyo wale watu wa Edgar Chagwa Lungu wana hasira na Hakainde Hichilema. Lakini watu wanasema kwamba Rais Hakainde Hichilema naye anajaribu kulipiza kisasi kwa sababu aligombea mara nne hakushinda 2006, 2008, 2015, 2016, lakini pia mwaka 2017 aliwekwa ndani na Edgar Chagwa Lungu kwa kesi ya uhaini kwamba alijaribu kuzuia msafara wa Mheshimiwa Rais kule eneo kule Lusaka kule, akafungwa kwa kesi hiyo. Baadaye mashirika ya kimataifa wakapiga kelele, hatimaye Edgar Chagwa Lungu akamwachia Hakainde Hichilema, naye Mungu si Athmani, mwaka 2021 Hakainde Hichilema akambwaga Edgar Chagwa Lungu kwa zaidi ya asilimia 54.5 kwenye uchaguzi, naye anajaribu kulipiza kisasi. Ndivyo wanavyosema baadhi ya wadau kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu.
Uwe binadamu mchungu.
Lakini kitu kingine ni kwamba Bwana Brian Mundubile alikuwa na sera ambazo zimejikita na uhalisia wa maisha. Hali ya Zambia ni ngumu kimaisha kutokana na gharama za mafuta, vita zinazoendelea huko na hali fulani sintofahamu za kiuchumi na vijana kudai haki zao za msingi. Na ukizingatia imani, siasa za mwaka 2025 26 Afrika ni tofauti na siasa za mwaka 90. Kila mtu ni msomi, kila mtu ana simu janja, uelewa wa watu ni mkubwa sana. Watu wanafahamu haki zao, vyanzo mbalimbali vya taarifa vimekuwa ni vingi. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuboresha mifumo ya uwazi, uwajibikaji, utawala bora na kuangalia ni kwa namna gani vyombo vya ulinzi na usalama kwa nchi za Afrika vinaweza vikajiweka kando kwenye michakato yote ya demokrasia na uchaguzi ili kuweza kupunguza joto.
Kwa nini kumekuwa na mushkeri kwenye chaguzi nyingi? Tumeona Tanzania mwaka uliopita, Zambia kama tunavyozungumza, Kenya wanaelekea kwenye uchaguzi mwakani, lakini tayari shughuli imeshaanza huko, Linda Mwananchi na mambo mengine kama hayo. Kwa nini kumekuwa na mushkeli kila kunakoelekea uchaguzi? Kuna shida gani kwenye mifumo ama kwenye vyombo vya maamuzi ama hata watawala?
Kwanza inabidi kuelewa kwamba vyombo vya ulinzi na usalama haviwezi kuacha kuangalia usalama wa nchi kwa sababu tu kuna uchaguzi, na hiyo ni dunia nzima. Lakini la pili, wale walioko madarakani na wenyewe wanajaribu kuangalia kwa namna gani wataendelea kubaki madarakani. Lakini la tatu, wale wanaotaka madaraka, vyama vya upinzani vyenyewe vinaangalia ni kwa namna gani vinaweza vikasukuma hesabu zao na kete zao na wenyewe kutafuta madaraka. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vinasumbua: vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama, kuivusha nchi kipindi cha uchaguzi. Na wanasema wataalamu wa intelijensia, hakuna kipindi kigumu ambacho vyombo vya ulinzi na usalama huwa vinajaribiwa hasa kipindi cha uchaguzi. Je, kumtetea walionaye au kumpa mtu ambaye wanamuona kwa mbali?
Kwa hiyo ndo changamoto kubwa.
Ni changamoto kubwa. Na hii sio, ulisikia ule uchaguzi wa Trump wa awamu ya kwanza alivyomshinda Hillary Clinton, ulisikia kwamba shirika la ujasusi la Urusi FSB lilijaribu kuingilia uchaguzi, ingawa tuhuma zilielea kwa juu juu. Umeona uliosikia uchaguzi wa Hungary, yule waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban alivyoangushwa mpaka watu hawaamini kaangushwaje. Ukasikia kwamba kulikuwa kuna usaidizi wa nchi fulani fulani zilikuwa zinatajwa. Kwa hiyo hata Ulaya na Marekani hizi tuhuma zipo, lakini sisi kwa Afrika tujaribu kuangalia ni kwa namna gani tutaimarisha misingi ya demokrasia kipindi cha uchaguzi. Wakati huo huo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vijaribu kuangalia Kwa mbali zaidi kuliko kutia mikono labda.
Ukiacha pia masuala mazima ya usalama, nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikizima mtandao wakati hata baada ya uchaguzi, na unakuta hata mitandao mingine inazuiwa kwa muda mrefu zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Ukilinganisha mataifa mengine labda ya Ulaya, huwezi kukutana na changamoto kama hizo.
Kwanza tukubali Ulaya wamepiga hatua kwenye masuala ya matumizi ya mtandao, lakini pia wenyewe wana uwezo mkubwa wa kudhibiti taarifa.
Kulikoni?
Kuna kitu kinaitwa, ukienda Google hapo kuna kitu kinaitwa infodemic. Infodemic kwa maana ya kwamba ni elimu ya kusambaa kwa taarifa rasmi na zisizo rasmi mtandaoni. Na kwenye infodemic ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakatengeneza taarifa kujaribu kujinufaisha ili kuwabeba kwenye propaganda. Kwa hiyo sisi bado hatujapambana na infodemic. Uwezo wa nchi za Afrika kupambana na taarifa potofu za mtandaoni ni ngumu sana. Kwa hiyo wanakuja kwenye solution ambayo ni ngumu sana kumsukuma mfalme pembeni ili abaki salama, kuzima mtandao. Lakini jambo ambalo linaumiza watu wengi, unapokuwa umezima mtandao, serikali inapoteza mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa kwenye transaction, kwenye masuala ya online na vitu vingine, kwa maana ya kwamba vurugu za watu wachache zinaathiri na kufanya uchumi wa nchi kudorora, kwa sababu unapokuwa umezima mtandao watu hawawezi kufanya masuala mengi. Kwa hiyo hali inavyokuwa hivi.
Lugha yetu ya Swahili wanasema kwamba mtoto akiunyia mkono usiukate. Unadhani kuzima mtandao ni suluhu ya kutosha na labda ya kudumu?
Si suluhu ya kudumu, lakini ni muhimu tukaongeza maarifa na ujuzi ni kwa namna gani serikali inaweza ikadhibiti taarifa ambazo ni potofu mtandaoni. Mfano juzi Uingereza wamesema watoto wa watu ambao wana chini ya miaka 15 wasitumie mitandao. Lakini hiyo sheria bado ni debatable, bado watu wanaongea wanahoji. Lakini sisi lazima tuende mbali zaidi, ni kwa namna gani tunaweza tukafanya chaguzi zetu mtandao ukiwepo na tukawa na uwezo wa kudhibiti taarifa fulani zisisambae. Nadhani hicho ndio kitu muhimu, kwamba shughuli za uchaguzi ziendelee na watu wanaotumia mtandao waendelee kupata haki yao ya mtandao.
Unadhani mataifa haya yanaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba vurugu ama hata viashiria vya vurugu havitokei kuelekea wakati na hata baada ya uchaguzi? Kwa sababu kama Kenya bado hawajaingia kwenye uchaguzi, lakini unaona vurumai linaloendelea hivi sasa.
Tena uchaguzi wa Kenya utakuwa mgumu sana, bora hata sehemu zingine. Kwa sababu kila nchi ina upekee wake. Au swala la Kenya ni gumu kidogo kwa sababu kuna masuala ya ukabila, kuna masuala ya ukanda, kuna watu wana hasira, kila mtu anajaribu kuonesha nguvu zake na kila mtu anajaribu kuonesha kwamba mimi nyuma nina watu wananitegemea. Ukimwangalia ndugu yetu Rigathi Gachagua, kwa kweli kwa kete anazosukuma, ingekuwa ni nchi zingine kwa kweli tungekuwa tunasema mengine labda tuseme. Kwa sababu anasukuma kete ngumu sana. Liga hivi ikitokea kwa Kenya, Rigathi Gachagua, David Maraga, Edwin Sifuna, Babu Owino, wakina Stephen Kalonzo Musyoka, wale wote wakiungana kwa pamoja afu wakasimamisha mgombea mmoja dhidi ya William Samoei Ruto, hali inaweza ikawa mbaya sana. Kwa anachokifanya Ruto anajaribu kuwatenganisha ili kusudi ajaribu kupunguza kura za wapinzani.
Umesema vyema kwamba mataifa ya Afrika hivi sasa sio kama yale watu wake sio kama wale wa zamani. Sasa hivi watu wanauelewa, wanaweza kuchanganua mambo, lakini pia kukua kwa teknolojia kunafanya upatikanaji wa rahisi na wa haraka wa taarifa. Unadhani mamlaka ama watawala wa Afrika wabadilishe nini kwenye mifumo ya kidemokrasia ili waweze kwenda sawa na wale wanaowatawala?
Kwanza ni lazima waongeze mifumo ya uwazi na uwajibikaji. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, ili kuondoa haya yote, kuna wakati tunafanya masuala ya tulikuwa tunaandika pepa kuhusu masuala ya demokrasia Afrika, changamoto kubwa tuligundua kwamba malalamiko mengi yako kwenye tume za taifa za uchaguzi. Tukaja na option moja, kwa nini tume za uchaguzi za Afrika zisijumuishe kila chama cha siasa kitoe wajumbe watatu waende kwenye tume ya uchaguzi, ukijumlisha waandishi wa habari, asasi za kiraia, vyama vya wanasheria, alafu wale watu wakafanyiwe, wakagombee. Yani mfano tuchukue mfano kama tunataka tume bora ya uchaguzi ya Tanzania, tuchukue mfano, naomba unipe dakika moja nieleze namna tutakapopata tume bora ya uchaguzi Tanzania.
Bila shaka.
Tanzania tuna vyama takriban 20 vya siasa. Kila chama cha siasa kikitoa wajumbe watatu, tutakuwa tuna watu 60.
Tunacho chama cha waandishi wa habari Tanzania, na wenyewe wakitoa watu watano watakuwa 25.
Chama cha waandishi wa habari.
Chama cha waandishi wa habari mfano labda waandishi wa habari wanawake, wanaume, tunacho chama cha waandishi wa habari.
Tuna ile TAMWA, lakini pia tuna Media Council of Tanzania MCT, na tuna jukwaa la wahariri.
Ndio. Ala wahariri wale wote wakisema walete watu watano, 20 jumlisha 5 25. Tuna chama cha wanasheria Tanzania TLS kikisema kilete wajumbe wawili.
TLS.
Tuna chama cha mawakili Tanzania, chama cha majaji Tanzania, kuna umoja wa hizi asasi hizi NGO zikileta watu wawili. Tukishakuwa na watu kama 30 au 40, alafu serikali kuu tunaiambia serikali ilete watu watatu. Wale watu tukiwachukua pale tunawaweka pale, alafu tunawaambia katika nyie watu mtu mmoja mgombee. Mgombee, mkishagombea apatikane mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti, mkurugenzi na watu wote. Kila chama kikiwa kina mwakilishi kwenye tume ya uchaguzi na hizi na haya makundi mbalimbali, vijana, wanawake, wazee, majaji, wanasheria na watu wengine, tukaweka kwenye kapu moja, watu wakagombea. Hatuwezi kupata tume nzuri.
Kuulize wewe.
Mimi ndo nimeandika hiyo research na page kama 350. Hatuwezi kupata tume nzuri.
Hiyo research yako inasemaje?
Inasema hivi, ili tuweze kuwa na tume bora na huru ya uchaguzi, kila chama cha siasa kitoe watu watatu, chama cha waandishi wa habari, wanasheria, mawakili, majaji, NGOs, vijana, wanawake, wazee na makundi mbalimbali yalete wawakilishi. Wale wawakilishi tuwaweke pale, tuanzie tuteue kamati ya muda ya uchaguzi, wale watu wagombee mle katika wale watu watengeneze tume. Hiyo itapunguza kero.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Lugete,
Au wewe unaionaje hilo wazo? Yaani tume ya uchaguzi iundwe kutokana na uwakilishi wa watu mbalimbali. Hayo makundi tukishayaweka pale, akishaleta wawakilishi wao, mtu agombee kutoka mle.
wanaotusikiliza na kututazama wanaweza kujibu hilo swali lako, wanasema nini?
Ndio, that is the best way tunaweza kupata tume bora ya uchaguzi Tanzania. Ili kusudi tume ya uchaguzi, angalia, isiwe inawakilishwa na watu wanasiasa peke yao, kwamba makundi yote yamo mle. Tutengeneze tume ambayo ni bora zaidi kuliko hii ambayo inalalamikiwa kwamba rais anateua tume. Kila chama, kila makundi yote yawe na wawakilishi pale. Wale wawakilishi wakishafika kama wanafika 100, ndo mtu katika wale watu 100 wajitokeze watu wa kugombea mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mkurugenzi wa uchaguzi na watendaji wengine wa tume. Tutapata tume bora. Hiyo ndo option ambayo nimeifanya mimi, nimefanya utafiti na pepa yangu na nimeituma sehemu mbalimbali isomwe, kwa maana kwamba jinsi ya kupata tume bora ya uchaguzi ambayo itapunguza malalamiko.
Kuwa na makundi haya Lugete ni jambo moja, lakini utashi na weledi wa hao watu ambao wanayawakilisha hayo makundi ni jambo la pili. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba kuna watu wenye akili, wenye maono na wenye uwezo labda mkubwa wa kuleta mabadiliko ya nchi, lakini wameamua tu kukaa pembeni kutokana na kutoridhishwa na mienendo ya mifumo, na wanaona kama labda wakiingia wataaibisha usomi wao, wataaibisha utu wao na mambo kama hayo. Kwanza unakubaliana na suala hili, lakini pia kama kweli lipo, unadhani nini kifanyike ili wale watu wenye utashi na weledi wa kututoa kutoka hapa tulipo kutupeleka hatua nyingine, waweze kuchukua hatua ya kuingia na kuchukua nafasi kwenye ngazi mbalimbali za kufanya maamuzi na za mamlaka?
Kwa sababu imani, tuseme vyama vya siasa, kila chama kisema kileta watu hivi, tukiwa CCM ilete watu watatu, italeta watu ambao hawana akili. Tuchukulie mfano vijana wataleta watu ambao watachagua, wataleta wawakilishi ambao hawana akili.
Nikuulize wewe ambaye upo.
Na ndio maana nauliza, chama cha majaji Tanzania wataleta watu ambao hawana akili. Tukisema chama cha majaji kilete watu watatu, chama cha wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society kilete watu, wataleta watu ambao hawana akili.
Kwa huo mfumo unaozungumza Lugete,
Mimi mfumo unaozungumza mimi nataka niuweke mfumo ambao utapunguza maneno kutoka kwenye kila pembe.
Ninachokisema Lugete, kwenye huo mfumo ni dhahiri shahiri kwamba kama itatokea hivyo kila mtu ataleta vipanga, lakini kwa hali halisi iliyopo hivi sasa
Ndio mambo ambayo mimi nayaogopa. Tunao wasomi ambao wameamua kukaa kimya.
ndio hicho ninachokisemea kwamba wasomi wenye weledi na wanaona kwamba wana uwezo wa kupambanua mambo, wanaona kama kwa jinsi mfumo uliopo hivi sasa, nikisema niingie ndani ya huu mfumo na mimi mwenyewe labda udaktari wangu, degree yangu itaonekana labda haina maana.
Hii ni pia ni hatari.
Kwa hiyo bora nikae pembeni niangalie nini mfumo unavyokwenda, nikae pembeni nifanye maisha yangu, nina watoto wananitazama, nina ndugu, nina jamaa, nina marafiki, na pia labda ninahitaji kuishi.
Lakini pia siasa haihitaji watu wenye akili sana. Nadhani unamjua katika binadamu waliowahi kuumbwa wenye akili duniani ni Sir Isaac Newton. Newton aliwahi kuteuliwa kuwa mbunge wa Cambridge. Alikaa bungeni miaka miwili lakini hakuzungumza hata cha maana. Sasa zaidi ya kusema naomba unifungulie dirisha, kuna upepo sana. Naomba unifungie dirisha. Kwa hiyo siasa inahitaji watu ambao ina uthubutu. Unaweza kuwa na akili, sio akili nyingi sana kwa sababu tumeona sio
Kwa hiyo siasa haihitaji akili. Sio akili nyingi, lakini akili inahitajika.
akili za lakini watu wenye uthubutu Wana uwezo, wenye uwezo wa kusema ukweli, wana uwezo wa kuishi yale wanayoyaamini, watu ambao wana uadilifu. Unaweza kuwa na akili sana lakini wewe sio mwadilifu. Ndio, unaweza kuwa ni genius, intelligence, una mavitu lakini wewe sio mwadilifu. Unaweza kuwa na akili sana lakini ukawa muongo, ukawa mpotoshaji.
Sasa unakuwaje na akili na unapotosha?
Hiyo ipo tu.
Na unapotosha kwa kusudi gani kama mtu ana
Kwa ili unaweza kutoa mto unaelekea hivyo ukachepusha, kwani maji ya mto huwa yanachepushwaje? Kwa hiyo lakini hoja ya msingi ni kwamba uko sahihi. Tunao wasomi hapa nchini wameamua kukaa kimya, lakini tunao watu ambao hawawezi kukaa kimya, ni wasomi. Tunaye Issa Shivji, kila jambo likitokea anasimama anasema. Ni msomi mkubwa katika wasomi wakubwa wa sheria nchi, huwezi kumwacha Profesa Issa Shivji, nadhani unamjua. Anasema. Lakini yeye pia anawakilisha wale waliokaa kimya. Lakini pia tunao watu ambao wenyewe
Lakini tukiwa na sauti chache kama hizo, unadhani zinatosha na zinaweza kutufikisha kwenye mabadiliko ambayo watu wengi wanaweza?
tunaweza kuwa na sauti za watu 10,000 lakini hawana hoja ya msingi, lakini mtu mmoja akisema akawa na hoja ya msingi. Issue sio wengi, issue kitu tunachozungumza kina mantiki na kinashawishi. Nadhani hicho ndio kitu cha msingi. Nadhani Afrika swala la tume za uchaguzi ni swala mtambuka, linalalamikiwa karibu kila nchi. Na ndio maana tukaja na huo mawazo ya utafiti wangu mimi niliofanya na jamaa zangu.
Utafiti.
Lakini kitu kingine, sasa hivi vijana wa sasa hivi wana uwezo mkubwa wa kuhoji, lakini sio wavumilivu. Hilo lazima tujue.
Unamaanisha nini, Lugete?
Gen Z sio wavumilivu kama sisi millennium. Gen Z wanataka kile wanachokiomba leo saa 10 kipatikane. Kwa hiyo lakini kitu kingine ni kwamba wana maarifa na wanajua hatima yao. Lakini swala la ajira limekuja kuvuruga mambo mengi sana. Mwalimu Nyerere alikuwa na akili sana. Alivyokataa watu wengi wasijenge vyuo vikuu. Kipindi cha Mwalimu Nyerere ulikuwa ukifika tu chuo una kazi. Yaani umefika tu chuo leo, kesho wanakufuata makampuni na kufuata njoo ufanye kazi kwetu, tutakuwa tunakulipa ukiwa unasoma. Sasa hivi mtu anafika chuo kikuu, swala la ajira limekuwa ni tete. Kwa akikaa nyumbani amesoma sheria, amesoma political science, amesoma sociology, amemsoma Plato, Aristotle, Socrates, Niccolo Machiavelli. Lazima hawezi kuikubali serikali hata ikisema jambo. Kwa tunao watu mtaani wenye maarifa makubwa na hawana ajira. Kwa lazima kila siku wao wanakosoa. Na kukosoa ni rahisi kuliko kutoa suluhisho la msingi la kujenga.
Tukirudi kwenye utafiti wako na jamaa zako Lugete, unasema kwamba tunahitaji uwakilishi wa kila sehemu. Unadhani tunahitaji uwakilishi kwanza ama tunahitaji kufanya political installation kabla ya kufika huko? Kwa sababu ukitazama nchi nyingi za Afrika, uhuru wa kidemokrasia bado unaonekana ni mgumu, sio tu kwenye vyama vya kisiasa, hata kwenye vyombo vya habari bado vinapitia changamoto kubwa.
Kabla
Wakati huo huo, wananchi wanakuwa wanavilalamikia kwamba mnatuletea vitu ambavyo ni peti, ni virahisi, hatupati zile story ambazo zinagusa maisha ya watu na mambo kama hayo. Kwa hiyo unadhani kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko kwanza ya kimfumo kabla ya kuleta huo uwakilishi, ama tunavihitaji vyote viende kwa pamoja?
Vyote viende kwa pamoja. Nitakupa mfano mmoja. Nchi za Kiafrika mara nyingi kuna aina ya ukosoaji ambao huwa hawaupendi. Hiyo tunaweka wazi. Sio Tanzania, sio Kenya, sio Uganda, sio Afrika Kusini, kote Afrika. Kuna aina ya ukosoaji huwa haupendi. Lakini pili, nadhani kuna desturi moja iko Afrika kwamba wanahitaji kupewa, kukosolewa kama mtoto mdogo anavyobembelezwa hivi. Ulaya mtoto mdogo hafokewi. Sijui unanielewa Imani Luvanga. Lakini akupeleka mahakamani kwa sababu unamharibu kisaikolojia.
Mtoto wa Ulaya ukimfokea na kupeleka mahakamani.
Hachapwi. Sasa lakini Afrika tunao utamaduni ambao tumeuambatanisha na siasa. Kuna kitu kinaitwa political culture. Hilo somo chuo kikuu linasoma miaka 6, political culture of Africa. Political culture yani utamaduni wa kisiasa wa Afrika umejikita kwenye mizizi ya historia kwamba mdogo anapaswa kumwabudia mtu mzima. Tofauti na European political culture, tofauti na American political culture. Ukienda majimbo kama ya Tennessee Marekani unakuta mgombea anatukana mbele ya wapiga kura, yale maneno ya fuck off yako mengi sana, lakini huku ukisema fuck off kwa Kiswahili tayari tukutane Kisutu kwa kesi ya uchochezi. Kwa hiyo nataka kusema hivyo, lakini kitu kingine ambacho nataka kusema ni kwamba tunahitaji utashi wa kisiasa. Twende kama taifa njia iliyonyooka, kila mmoja alete mawazo yake na alete mbinu mbadala ya kutuvusha hapa tulipo, kwa sababu kila mtu akiwa anatukana na kulaumu, nani atamsikiliza mwenzake? Nani atakuwa atatoa ushauri kwa maslahi mapana ya taifa letu na bara letu la Afrika kwa ujumla?
Lakini political culture ya Kenya ya kutukanana na kudhalilishana, ukileta Tanzania unafeli. Political culture ya Zambia, kila kabila kuongea lugha yake na kurusha maneno ni tofauti. Political culture ya Nigeria huwezi kuleta Tanzania.
Lakini Lugete, tukizungumza kuhusiana na utamaduni wa kisiasa, unadhani kweli ni sahihi hata kama nchi nyingine labda zimekuwa zikitoleana kauli chafu, labda matusi na mambo kama hayo? Wewe mwenyewe unasema kwamba tunaweza kuwa na watu wengi ambao wanazungumza lakini hawana uwezo wa kujenga hoja. Tunachohitaji ni uwezo wa kujenga hoja katika kutafuta mabadiliko ama utamaduni wa kisiasa.
Tunahitaji uwezo wa kujenga hoja ambao hoja zenye mashiko na ushawishi ili tuvuke hapa tulipo. Kwa sababu kitu kikidai kwa nguvu ikishindikana unafanyaje? Na kitu kikidai kwa nguvu ikishindikana unarudi nyuma.
Nikuulize wewe.
Unarudi nyuma, tukae kwenye kuzungumza, kwa sababu kwenye elimu ya diplomasia tunaamini kwamba hakuna jambo ambalo halizungumziki kidiplomasia. Na ndio maana tunasema kama jambo umelidai kwa nguvu na hujapata, je, utaendelea kutumia nguvu? Ni lazima tutafute watu wenye busara, tukae chini tuzungumze, kwa sababu kama taifa hatuwezi kushindwa kuzungumza. Tumeshazungumza mambo mengi na tumefanikiwa pakubwa kwenye mazungumzo. Kinachoendelea Zanzibar, serikali ya umoja wa kitaifa mfano, ni matokeo ya vurugu nyingi, lakini mwisho wa siku walikaa wakafanya nini? Wakazungumza. Kenya, marehemu Raila Amolo Odinga, Enigma baba, Mungu amlaze mahali pema. Vurugu zilitokea nyingi, lakini mwisho wa siku walikaa baada ya vurugu za 2007 2008 wakakaa wakazungumza, wakatengeneza serikali ya umoja wa kitaifa na hatimaye baba akawa waziri mkuu toka 2008 mpaka 2013. Tuliona Zimbabwe, Morgan Tsvangirai na Rais Robert Gabriel Mugabe walikaa wakazungumza, wakafikia serikali ya umoja wa kitaifa. Tuliona Rwanda mara baada ya mauaji ya kimbali, chama cha RPF Inkotanyi cha kina Kagame kilifika pale kikatengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Pasteur Bizimungu akawa rais, Kagame akawa makamu wa rais na waziri mkuu kuanzia 94 mpaka 2000. Walikaa wakazungumza. Tuliona Burundi mara baada ya CNDD, FDD na Frodebu pamoja na chama cha nani Uprona walikaa wakazungumza, wakatengeneza serikali ya miezi 10 18 kutoka 2003 mpaka 2005. Ndayizeye Domi akampisha Pierre Nkurunziza. Na sisi pia tunayo nafasi ya kukaa na kuzungumza hili tandawi tulionayo. Kuna neno linaloitwa tandawi, hofu tulionayo, sintofahamu tulionayo, joto tunalopita.
Nini kinakwamisha hicho unachokisema kutokea?
Kuna upande ni wahafidhina na kuna upande hawataki maridhiano.
Upi? Upande gani?
Upande wa upinzani hawataki maridhiano, hasa hawa wapinzani ambao hawakushiriki uchaguzi hawataki maridhiano.
Unamaanisha Chadema?
Ndio.
Walisema kwamba hawataki maridhiano.
Yaani ukiwasikia tunaridhiana nani? Yaani kama wakaidi, tunaridhiana nani?
Sasa hicho wanachokisema kwamba tunaridhiana na nani ni ukaidi ama wanataka labda matakwa yao yatimize ndipo wasonge mezani?
Matakwa yanawezaje kutimizwa bila kukaa chini kuzungumza? Yanawezaje kutimizwa from vain tu? Hivyo unaweza kufikia?
Lakini wanasema mwenyekiti wao yuko ndani na hawawezi kufanya maridhiano kama kiongozi wao mkuu yuko ndani.
Hapana, sio sababu. Wanazo sababu zingine, wanashikilia kete ili hawataki kupoteza imani ya watu wanaowashabikia nyuma.
Zipi? Sababu nyingine zipi?
Wanazo.
Zipi?
Kwa sababu gani? Kwani Chadema nzima ni Lissu ndo anaweza kuzungumza peke yake?
Yeye ndo mwenyekiti.
Hapana. Heche, makamu mwenyekiti na watu wengi wanaweza wakakaa kwamba ili huyo mwenyekiti wenu atoke, lazima tukae tuzungumze. Na mazungumzo yanaanza kwanza vikao vya siri. Sio lazima tuzungumze mbele ya waandishi wa habari, uongo. Nelson Mandela ili kutoka gerezani mwaka 90, vikao vilianza kutoka mwaka 87. Wanazungumza na ili kufikia maridhiano ilibidi Nelson Mandela atenganishwe na wenzake Walter Sisulu na Oliver Reginald Tambo. Oliver Tambo yalianza mazungumzo toka mwaka 87, alienda mpaka rais wa Marekani, wakaenda viongozi babeo, mpaka anatoka gerezani walishamaliza mazungumzo na wakaunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Sasa kama uwepo wa Lissu mahabusu sio sababu kama unavyosema, unadhani nini kinakwamisha kama unavyosema kwamba wana sababu nyingine ni zipi?
Na kwa sababu pia mazungumzo yanaweza yakafanyika Lissu akiwa ndani. Kwani wakati Nelson Mandela anafanya mazungumzo alikuwa wapi?
Sababu hizo ni zipi tukirejea hapa ndani?
Sijui. Na mimi ndo nasema kwa sababu Chadema hawataki kupoteza imani kwa watu wenye msimamo mkali. Yaani kuna watu Chadema ni conservatives, wahafidhina, wameshikilia kete ile ile. Kama tunakomaa mpaka mwisho. Kwa wakiingia kwenye mazungumzo wanadhani kwamba watakuwa ni mtego wa kuwasaliti wale wanaowaamini. Huo ndo mtazamo wa kweli. Kuna watu hawataki kabisa, kwa sababu hata ukienda mtandao ukisema tufanye maridhiano, tuseme matusi yanayofuata chini mpaka mwisho. Hakuna hoja ya msingi, ni matusi. Je, Nelson Mandela alifanya maridhiano akiwa ndani au akiwa ametoka? Nakuulize wewe.
Wewe ndo mchambuzi.
Ina maana wewe hujui historia.
Mimi sio mwanahistoria.
Ili Nelson Mandela kutoka ndani, yalianza mazungumzo akiwa ndani. Kwanza walikubali ANC kufanya mazungumzo wakiwa ndani, na mazungumzo wanaanzaga na siri kwanza. Lakini mkianza kila kitu mnataka kumpeleka kwenye chombo cha habari, hamwezi kufika mahali, kwa sababu ndani ya chama kuna watu wengine hawataki na kuna watu wanataka. Kwamba ili mazungumzo yafanyike kati labda ya Chadema na serikali, lazima kwanza iwepo siri.
Kwa hiyo hicho unachokisema Lugete unamaanisha kwamba kunahitajika kwanza maridhiano ndani ya Chadema yenyewe kabla hawaja.
Wakubali kabla hawajaenda kuzungumza na serikali, ni lazima wakubali wenyewe kwa wenyewe kwanza. Kwa sababu kwa wamegawanika, kila mmoja ana msimamo wake.
Unafikiri nini kinakwamisha wao wenyewe kuridhiana kama unavyosema?
Msimamo, kila mtu ana itikadi yake.
Na tutatokaje hapa sasa? Tutachukua miaka mingapi ama muda gani kutoka hapa na kuleta umoja wa kitaifa kama tamanio la serikali?
Ni lazima kwanza ni lazima tukubali kuzungumza. Na lazima Chadema tu wakubali kwamba hakuna namna ya kutoka hapa kama wasipokubali kuzungumza. Tukubali tuwe na utashi wa kisiasa, political will. Political will ni kitendo cha kukubali kuzungumza kwanza. Kila upande ulete hoja zao mezani.
Kama unaosema kwamba lazima Chadema wakubali kuzungumza na wao wana madai yao, kwa nini pia upande wa pili usikubali madai ya Chadema ili waweze kuwaleta mezani?
Sasa madai ni two way traffic, Imani. Kwenye masuala ya negotiation, tumesoma wote negotiation chip, negotiation power. Imani, leo unaleta hoja zako mezani na mimi naweka hoja zangu mezani, tunaondoka. Awamu ya pili kila upande unaenda kupima zile hoja, tunakuja ni kidogo kidogo, sio hoja zote zitafanyika leo wala kesho. Mazungumzo ni mchakato.
Alfred Ngelelo,
Hebu ngoja kwanza, unadhani ACT na CCM Zanzibar wamechukua muda gani mpaka sasa hivi wameenda wamekubali? Unajua imechukua muda gani?
nikuulize wewe.
Ulikuwa unajadili hapa kila siku swala la Zanzibar kwa nini limekwama. Wamechukua more than 5 months baada ya uchaguzi. Ilikuwa ni swala mrusheni, kwa sababu leo wanaenda viongozi wa ACT wanapeleka hoja zao, kesho CCM wanaleta hoja zao, wanakutana, wanakaa, wanagombana, wanatofautiana, wanakutana tena. Ni muda mrefu, ni mchakato wa muda mrefu, kwa sababu kila sehemu una majeraha. Haiwezekani mazungumzo eti leo leo kesho yakaisha, haiwezekani. Hakuna mazungumzo ya hivyo. Hata ukienda kwenye vikao vya Umoja wa Mataifa kuna mazungumzo mengine. Swala la Irani na Marekani wamekaa mara ngapi? Subiri. Tuende swala la Irani na Marekani kuhusu hii vita ya Irani Marekani dhidi ya Israeli. Wamekaa mara ngapi? Wamekutana Geneva Uswisi, imeshindikana. Wamekutana Switzerland, imeshindikana. Wamekutana Doha Qatar, imeshindikana. Mpaka sasa hizi bado wanazungumza na vinashindikana. Mazungumzo ni mchakato, ni lazima uhusishe watu kukubali kukaa chini kwanza.
Sawa Lugete, Alfred Ngelo anatuandikia anasema maridhiano inabidi yaanze na wananchi na serikali, baada ya hapo ndio vyama vya kisiasa na serikali. Watu bado wana maumivu mengi sana, unakubaliana naye?
Ndio. Lakini kwa swala la Chadema nakubaliana naye, lakini swala la Chadema ni muhimu zaidi.
Unakubaliana naye?
Kuna kitu tutakuwa tumesukuma hatua.
Kwa hilo ndo lenye ugumu.
Kwa sababu sisi wananchi kuna baadhi ya mambo sisi yakifanyiwa kazi yatakuwa rahisi. Mfano, serikali ikiweza kutatua, ikiweza kupunguza tatizo la ajira kwa 50%, hayo ni hatua kubwa sana. Serikali ikiongeza miradi ikiwekeza kwa kushirikiana na sekta binafsi miradi ya kimkakati ya kuweza kupandisha uchumi, ya kuweza kupandisha uchumi wa nchi, hayo ni maridhiano makubwa sana. Serikali ikiweza kupunguza kodi ambazo zinawarudisha nyuma wafanyabiashara wadogo, wa kati na wakubwa, hayo ni maridhiano makubwa sana.
Kwa nini wasianze na hayo kama ni rahisi?
Atuanze kwanza na hapa katikati, kwa sababu hili swala la Lissu ni gumu.
Sasa kama huku umeshaona gumu, si unaweza kuanza na huku kwepesi?
Lakini pia serikali imeanza kuona.
Kwa sababu hakuna formula, sio?
Lakini mimi nachokiona kwamba tuanze kwanza na hili swala ambalo ni kubwa zaidi. Swala la Lissu kuwa jela limeliparaganyisha taifa. Yaani taifa lipo kwenye mparaganyiko mkubwa. Nadhani hili likianza hili swala moja linaweza likafanya masuala mengine kulainika. Na ndio maana mimi mfano wangu ni wa Nelson Mandela. Amekaa jela tangu mwaka 64, 1964, kaja kutoka mwaka 90, miaka 27. Wengine wanasema miaka 30. Lakini walisema kwa na Nelson Mandela ametoka, bado South Africa haijapata uhuru. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tutumie ile nani ya South Africa. Mazungumzo yalianza ya maridhiano ya asili yalianza wakati Nelson Mandela akiwa bado gerezani. Na hapa pia mazungumzo yanaweza yakaanza ya maridhiano wakati Lissu akiwa gerezani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.